Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, walhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min nutfatin amshajin wa huwa alladhi khalaqahu min turabin wa qala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى واجتناب ما نهى عنه وزجر، فإن الفوز والعاقبة للمتقين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وقال تعالى: والذين آمنوا وتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. وقال أيضا: ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. صدق الله الكريم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametuumba sisi kutokana na udongo kwa Nabii Adam alayhi salam, na akaendeleza kizazi baada ya Adam kwa kutumia maji ya uzazi, mbegu zile za uzazi, ila antakuma saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka gharadan adhima, ameweka lengo kubwa la kabisa, liajlihi fakhalaqa Allahu samawati wal arda fi sittati ayyam wa ma khalaqahuma illa istidadan lihayati din. Na Allah hakuumba mbingu saba na ardhi saba isipokuwa alikuwa ni maandalizi ya watu kuja kutekeleza dini yake. Faidha intaha al-amru, itakapomalizika basi Allah anasema mbingu na ardhi, jua, mwezi na vitu vyote, mfumo mzima wa viumbe vya angani utakusanywa na kusimamishwa hesabu. Kwa hivyo dini ndiyo lengo la kuumbwa, na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya mitume ndiyo walimu waanzilishi, na halafu wanavyuoni waendelee, Waislamu waendelee mpaka mtihani huu malize, watu watafanyiwa hesabu ili kupangwa maisha yao huko akhera yenye thamani kubwa, yenye mwanzo yasiokuwa na mwisho. Kwa ajili hii suala la ulezi katika dini ya Uislamu jambo ni kubwa, na mwishoni huko nyuma tuliwahi kuzungumzia baadhi ya nukta za ulezi, na mwisho tulizungumzia suala la kumtupa mtoto. Tukasema kumtupa mtoto kunakojulikana leo ni kumtupa kwa kutompa mavazi, kutompa chakula, kutokumtembelea na mambo kama hayo.
Lakini wale wanaowapa chakula watoto wao, wanawasomesha shule nzuri, wanakaa nao majumbani, wanahisi wao hawajawatupa. Kumbe wao huwa wamewatupa vibaya mno. Na tukasema kumtupa mtoto kubaya zaidi ni kumtupa mtoto kihisia, na tukazungumza sababu za kumtupa mtoto kihisia. Leo tutazungumzia kwa uchache malezi ya mtoto wa miaka 3.5 mpaka miaka 5-6. Hapa ni pahala ambapo mtoto sasa huwa ameanza kuondoka kwenye mikono ya mamake, anajaribu ku interact au kuishi na watu, kwa kuwa hanyonyi tena. Kwa hivyo anacheza, anahitaji kucheza na wenziwe, anahitaji maisha yale. Ndugu zangu, katika kipindi hiki walezi ambao ni baba na mama, ambao hakuna mwenye uwezo wa kulea mtoto peke yake kwa mujibu wa maumbile. Baba hawezi kulea mtoto akapata malezi peke yake, mama hawezi kumlea mtoto akapata malezi peke yake. Inahitaji kuwepo kwa baba na mama katika malezi yale kwa wakati mmoja. Na si hivyo tu kwamba tuliona kwamba hata kibiolojia lile joto la baba kama joto linahitajika katika kumtengeneza mtoto, hususan ndani ya miaka yake miwili, awe anaye karibu, anambeba, anamuona, ana observe kutoka kwa baba. Kuna bond zinatengenezeka ambazo haziwezi tena kuondoka, ikikosekana ni hatari mno. Ndugu zangu, katika suala hili kipindi hiki cha mtoto tunasema ni kipindi ambacho mtoto miaka 3, 3.5 na kuendelea mpaka 5, 6. Hapa miaka 3 na kuendelea, mtoto tabia yake ya kwanza huwa anapapia kujifunza tabia kwa fujo. Ana fujo nyingi katika kujifunza tabia, kuzungumza na mambo mengine. Ni wakati ambapo wazazi tunaomba kuwa makini sana ili kuto kuwachanganya kitabia watoto na watoto wengine, kuto kuwachanganya watoto wetu na watoto wengine, kwa sababu huu ni wakati ambao mtoto anaiga na kuanza kupanda tabia zake za kwanza za kijamii. Kwa hivyo kuendelea kumchanganya na watoto wengine kutatoa nafasi ya yeye watoto wengine, tunasema watoto wengine ambao ni wabaya, kwa sababu watoto wabaya wataweza kujifunza kutoka kwao tabia mbaya. Kwa hivyo mzazi amchagulie mwanawe nani wa kucheza naye. Lakini sambamba na hayo ni kwamba katika kipindi hiki mtoto tabia zake za hapo, yani tabia zake za baadaye zinaamuliwa na tabia zake za muda huu, kwa sababu hakutokuja kipindi cha mvua ya tabia akanyeshewa akaroa tabia mpya tupu, bali tabia anazobeba wakati huu ndiyo hizo zitakazopea baadaye. Zinaweza kuwa zinabadilika version na sura, lakini tabia ni ile ile. Wakati huu kama atakuwa ni mchoyo, uchoyo wa utotoni utakuwa na sura yake, lakini uchoyo wake wa ukubwani utakuwa na sura kazini kwake, msikitini kwake na maskani kwake na sehemu nyingine, lakini hautaondoka tena. Kwa hivyo huu ni wakati ambao tunatakiwa kuhakikisha kwamba watoto wetu tunakaa nao kwa ukaribu sana. Katika mambo yafuatayo yanaweza kuwa ni ya msingi kwa mtoto wakati huu. Kwanza ni kwamba tufahamu kwamba huu ndio muda wa mwanzo secondarily mtoto kuanza kujifunza tabia za nje ya baba na mama. Kwa hivyo tabia za baadaye, tunarudia, zitategemea na tabia anazojifunza wakati ule pale kutoka kwa baba na mama na jamii inayomzunguka. Hizo ndo tabia zake za baadaye. Swala la msingi, ndugu yangu Muislamu, mwanao wa miaka 3, 4, 5 hivi sasa huko aliko, unadhani anajifunza tabia zako kiasi gani ambazo unahisi zitamsaidia maishani? Swala la msingi. Kwani mimi baba na yeye na wewe mama tuna tabia gani ambazo kweli ni urithi wa huyu mtoto, tutamwachia tabia hizo? Huenda tukasema kwamba anajifunza kutoka kwetu, na huenda sisi tukawa hatuna uwezo wa kujitathmini kwamba pamoja na kuona tabia mbaya za watu wazima wenzetu, pengine zetu sisi hatuzioni. Kwa hivyo kama hatuzioni hizi tulizo nazo ambazo hatuzioni, yeye ataziona.
Yeye ataziona, yeye ataziiga, yeye ataishi nazo. Ushahidi wa kimazingira wa kijamii uko wazi. Familia ya wazazi wawili watukanaji au mmoja wao mwenye tabia ya kutukana matusi ya nguoni maishani mwake, basi hata watoto wake pale utakuta na wao wanatukana matusi yale yale ya nguoni, kwa sababu watoto wanapomfanyia maudhi mama yao kama ni yeye au baba yao kama ni yeye ndio mwenye tabia hiyo, kwamba ana express feelings zake kwao kuonesha kwamba amemuudhi na hajaridhia kwa kutoa yale matusi. Wanajifunza kwamba aha, anapokukosea mtu unapaswa kufanya namna hii, na hawatofanya nje ya hapo, kwa sababu ulimwengu kwao ni ule. Kwa hivyo hii iangaliwe kwamba je, mtoto tunayemlea tunamwachia tabia gani? Kwa hivyo yafaa mzazi mwenyewe pia kujilimiti sana tabia zake kwa watoto wake, ajitahidi sana kujirekebisha mwenyewe, kwa sababu kujirekebisha mzazi ndiyo kulea na sio kurekebisha watoto wakati yeye mwenyewe binafsi haangalii zile akhlaki zake. Haiwezekani matokeo kuwa kinyume na kile anachokiona, kwa sababu yeye mtoto ni mgeni, anatoka uwanja wa roho akiwa hana mwili, amepata mwili ndani ya tumbo la mama yake, amekuja kutumia viwili hivyo hapa nje kwa mara ya mwanzo. Sasa ataiga wapi? Tujitahidini ndugu zangu, hilo jambo la kuzingatia. Lakini hilo ni tabia ya mtoto inatengenezeka. La pili, tabia ya baadaye ya mtoto inategemea sana na matarajio ya wazazi, na hili jambo pengine jambo la kuzingatia sana. Matarajio ya mzazi kitabia kwa mwanawe ni vigumu mno kubadilika. Mzazi ajue kwamba ulezi si lele mama. Ulezi wa mtoto maana yake ni kushuhudia mapungufu ya mtoto ukiwa upo hai, halafu kuyafanyia kazi kabla hayajapea, yaani kuyaondosha. Huo ndio ulezi. Aidha jirani atakuletea au utaona mwenyewe au mwalimu atakwambia. Akikwambia mwalimu, unatakiwa ukubali upungufu ule wa mtoto na sio kukataa kama ambavyo inatokea. Kwa kuwa baadhi yetu mapungufu ya kitabia kama vile wizi, matusi au kuanza tabia za kimapenzi kwa mtoto wako mdogo au tabia yote isiyoridhisha ambayo jirani anaiona, anapomletea mzazi, wako watu huhisi ni embarrassment, ni aibu, ni fedheha, na hivyo basi huona ili kukinga isikubalike fedheha ile uhalali wake katika jamii, hupinga ili kuepusha ile fedheha. Mwanangu mimi hawezi kuiba, mwanangu mimi hawezi kufanya hivyo. Na hii inapelekea yule mtoto aendelee na zile akhlaki zake. Kwa hiyo ni kushuhudia aidha kwa utafiti wako au kupewa na ndugu zako na jirani na watu wote katika jamii. Wewe ikiwa changa kabisa ile tabia, unaiwekea action plan na unahakikisha imeondoka, umetathmini imeondoka kweli. Huu ndio ulezi, hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa katika matarajio, kwa kuwa mzazi anahisia na mwanawe, wakati mwingine kukosewa kwingi, mtoto anamkosea mzazi mara kwa mara na anaonekana kutokusikia, mzazi hufika pahala akajenga matarajio kwamba mwanangu, wewe kwa mwendo wako huu, wallahi mwanangu utakuwa mwizi, mwanangu kwa mwendo huu unaokwenda nao utafia jela, mwanangu kwa mwendo huu utakuwa malaya. Kauli hizi ni matarajio ya mzazi ambayo hayatoki bure bure, ni kutokana na anavyoona. Kwa hivyo anafanya anticipation zake kwamba kwa hisabu hii huyu ni yule. Haya maneno yanatokana na ukweli anaoshuhudia, trend inavyokwenda. Sasa yeye Kiislamu hatakiwi afike hapo, anatakiwa amwelekeze mtoto, hiki hakifai, kinapelekea hapa, usifanye, fanya hivi, iwe hivi. Kama kuna maumivu na hisia zinazodhihiri, aombe dua kwa Allah, asiweke haya maneno.
Anafahamu, anasahau mzazi kwamba yeye ana daraja kwa mwanawe, daraja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Lau Mtume anasema lau ingelikuwa kiumbe anaruhusiwa kumsujudia kiumbe mwingine, basi mtoto angalimsujudia mzazi wake. Kwa hivyo Allah anasema wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah amepitisha hukumu yake ya kiungu kwamba hakuna ruhusa ya ibada kiumbe mmoja kumwabudu mwingine isipokuwa aabudiwe yeye peke yake, kwa kuwa yeye ndiyo muumba. Ila Allah wakati anaumba kiumbe hichi, ground aliyoitumia kumuumba huyu kiumbe ni tumbo la mama yake kwa kutumia vinasaba vya baba yake. Kwa hivyo hawa wazazi wameshiriki zoezi tukufu kwa heshima ya Mola wao aliowapa. Yakaribia wangeabudiwa na wao kwa sababu wameshiriki kwenye zoezi la uumbaji kwa viungo vyao, lakini kwa kuwa ni viumbe, Allah akasema wao watapata, lakini sio kuabudiwa. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi kwa kuwa na nafasi hii kwa kiumbe huyu, basi awatendee wema kwa kadiri ya uwezo wake wote, ikibidi hata yale ambayo wanamkosea, basi asije kwa logic inavyomuonesha kwamba mzazi huyu ni mpumbavu, mzazi huyu hana fadhila, mzazi huyu hivi, akaja akasema hata ile itakuwa ni kosa kubwa siku ya Kiyama, hata kama kweli umemkosea. Jaa sahabiyun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasalahu, ya Rasulullah, sahaba anamuuliza, ya Rasulullah, baba yangu ana tabia ya kuchukua mali yangu, ananibia, anachukua bila ruhusa yangu, jambo hili vipi? Baba mwizi nakwenda kuibia mwanawe. Qal, Mtume akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe mwenyewe mali zako zote ni mali inayomilikiwa, vyote vili hivi ni mali milikiwa na baba yako. Kwa hivyo wewe na baba yako ni mali ya baba yako, wewe na mali yako ni mali ya baba yako. Baba haibi kwa mwanawe, anachukua. Kiingia dukani katoka na 10,000, usije pale ukasema utaingia katika sura Isra, kachukua chake. Kwa hivyo hawa na nafasi hii. Sasa hawa kwa nafasi hii wasije wakayaweka matarajio haya, matarajio yao yataumba tabia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawasikiliza sana. Na wakati mwingine yale matarajio yao yanakuja kwa uchungu mkubwa sana, kwa jinsi tunavyowaudhi hawa watoto. Tusiwaweke hapo, ni sehemu yetu ya ulezi hiyo, kule kuweka matarajio ya aina mabaya kwa mtoto. Kwa hivyo tabia za mtoto za baadaye utu uzimani zimo ndani ya matarajio ya mzazi. Apinga atakapoyashuhudia matarajio mabaya yale yanakuja, apite kwenye dua, asipite kwenye tamko hili, linaweza likasibu na hatobadilika mtoto wake. Ni vyema kujua hilo. Lakini pia jambo la tatu ambalo linaamua tabia za ukubwani ni mtindo wa adhabu ambazo wanapewa watoto. Mtume swalla sallam katika swala la punishment, na wataalamu wa swala la punishment wamezungumza kwa urefu, wataalamu wa kilimwengu na watu wengine kisaikolojia yapo. Kwanza kabisa, adhabu au kuadabishwa mtoto katika dini ya Kiislamu jambo la kisheria lipo, lakini lina mipaka yake bila shaka. Lakini jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu, adhabu itakayotolewa kwa watoto hawa miaka 3 mpaka miaka 6 lazima iwe ndani ya muda ule ule wa kosa. Adhabu ya kosa la asubuhi asiadhibiwe jioni. Utakaporudi baba mtu ukahadithiwa, usitoe adhabu kwa huyu miaka 3 4, hapo huna unachomwadhibu, huyu humwadabishi, unamwadhibu kwa sababu hatoweza kufanya connection baina ya kosa lake la jana au la asubuhi na adhabu hii ya jioni. Ni pale pale akifanya kosa achukuliwe pale pale, kama ni kuchapa achape pale pale, halafu pale atajifunza kwamba hiki hakifai, atapata faida. Vinginevyo adhabu itakuwa haileti matarajio au matunda yanayotegemewa. Adhabu itapita na tabia ile haitaanguka, itaendelea tabia mbaya. Kwa hivyo adhabu iangaliwe. Pili, mitindo hii ya adhabu kitabia inaweza vipi kumharibu mtoto? Kwa mfano, tabia au mtindo wa adhabu, kwa mfano mtoto kunyimwa chakula. Mtoto huyu hana adabu, hasikii na anakula chakula changu, mimi ndo nomlisha. Kwa hivyo Anapigwa marufuku mama mtu, au mama mtu mwenyewe anaamua leo mimi sikupikii chakula, akamnyima chakula huyu mtoto. Au kwa tabia zake mbovu mzazi akaamua kumtukana matusi ya nguoni, au kama ni sehemu ya adhabu. Haya matusi maana yake you are hurting his or her feelings, unampa matusi yamuumiza hisia, ni adhabu. Au anaweza kumtajia aina ya fadhila au msaada anaopewa ndani ya nyumba. Sema we huna fadhila mtoto, nakulisha, nakuvisha, nakufanya hivi, nakufanya hivi. Matatu haya yasifanywe kwa sababu la kwanza, mtoto kumwadhibu kwa kunyima chakula, pamoja na kwamba atapata maumivu, lakini mara nyingi inapelekea mtoto kuona kwamba amenyimwa upendo. Ule upendo amenyimwa, hajala. Hii inaleta, nasema adhabu hizi ubaya wake au aina fulani fulani ya adhabu huwa zinaleta matokeo ya kinyume cha lengo la adhabu. Moja ni hii, huhisi kwamba amenyimwa upendo, amenyimwa chakula, na anapata hisia nyingine kabisa nje ya kile ambacho unasubiri. Matarajio yake ni nini huko baadaye? Pili, ya kumtukana matusi ya nguoni. Matusi ya nguoni hayafai, tusitukane watoto wetu Waislamu, kwa sababu kumtukana matusi ya nguoni yanamnyima ile mamlaka ya kiroho yule mtukanaji ambaye ni mlezi, aidha baba au mlezi yoyote, yanamnyang'anya, yanaondoa mamlaka ya kiroho ambayo mtoto anaiona kwa mlezi wake, na anakuona kwamba uko pale kibahati mbaya, na mara nyingi kwamba unamuonesha kwamba wewe hujiheshimu. Kuna aina za matusi makali, kwa mfano kutaja viungo vya siri vya mtoto au vya mama yake ukamtajia, tamko hilo linakufanya wewe ndiye unayepoteza kwake, haifai. Yatosha hayo hayo, we mtoto umefanya mambo ya kijinga, vitu kama usifanye vya kipumbavu, haifai. Lakini usiende kwenye matusi ya nguoni, hapo utapoteza. Kwa hivyo tunasema kwamba watukanaji au mzazi akiwa anatukana huwa hapati kwa wale anaowalea, isipokuwa anaambulia kudharauliwa. Watamdharau, si mzazi peke yake, hata kama mwalimu shuleni au mtu yoyote katika jamii akiwa na mwendo huu, wale wanaowatukana, kama ni bosi kazini, kama ni dereva konda garini, basi wale abiria au wale wanajamii wenzio wanakuchukulia kwamba ni mtu ambaye huna thamani. Na maana yake nini? Kwamba unakuwa kile unachokusudia kukipata sicho kinachokuja. Kwa hivyo yafaa kujiepusha na hayo. Na hili la mwisho la kwamba mtoto katika kumwadhibu, tumesema kumnyima yametimia matatu. Haya matatu yote yatapelekea mtoto kutii bila shaka. Kinyimwa chakula atatii siku ya pili, akitukana matusi ya ngono atatii siku ya pili. Lakini hatimaye huyu mtoto utiifu wake hautokuwa ule utii ambao msingi wake ni upendo kwa mzazi wake. Huu unakuwa ni utiifu wa mpito, kwa kuwa bado yeye ni dhaifu na anaogopa, kwa hiyo anatii kwa hofu, lakini baadaye anakuwa na uasi wa ndani kwa yule mtukanaji wake, na atakapopata nguvu baadaye ataasi mara moja haya yote anayoyafanya. Kwa hivyo atakapoasi maana yake nini? Maana yake zile tabia zote mbaya ulizokuwa unamkataza ndizo zitakazoendelea. Kwa hivyo yafaa kwa Muislamu kuhakikisha kwamba suala la ulezi wa watoto hawa miaka 3 mpaka 5 6 tuliweke katika mazingira mazuri ili tuweze kupata faida. Na anafaa sana mtu kujifundisha ulezi kila anapata nafasi, kwa sababu walimu wetu na wataalamu wetu kila siku wanatuelekeza na sisi huku tunalea. Maelekezo yao yasipofika kwetu sisi walezi, faida kwa watoto haitapatikana. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qalin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Qala saawi ila jabali ya'simuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim fahala bainahuma almawj fakana min almughraqin wa qila ya ardu bila'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha alma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. توبوا إلى الله واستغفروه ويا فوز المستغفرين. الحمد لله، الحمد لله الذي la ilaha illa hu al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ijtinabi ma naha anhu wa zajar faqad faza almuttaqun. Zangu nakusieni kama nakusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi na mambo mengine. Ulezi ni ibada. Idhan tarbiyata inna tarbiyata alislamia ibada, hakika malezi ya kidini ya Kiislamu haya ni ibada. Imetajwa katika Qur'ani, mitume wamelea, wamefanikiwa kina Nabii Ibrahim alayhi salam, wameharibikiwa pia kina Nabii Nuh alayhi salam. Yatosha pale atakapofanikiwa Nabii Ibrahim alayhi salam kwenye ulezi, halafu akafeli Nabii Nuh alayhi salam, basi ndugu yangu wewe huogopi. Yafaa tu hofu kwamba ikiwa walezi bora kama Nuh alayhi salam wanafeli kwenye ulezi, halafu vipi sisi tuchukulie kwa wepesi na Allah azungumze matokeo ya watoto wa watu watukufu kama hawa, kuwa wao ni wafuasi wa Ibilisi laanatullahi alayhi, na wakawa ndio ashadda nasi adhaba yawm alqiyama. Wamefanya watoto hawa na wake zao mitume alayhi salam kuwa ni katika watu ambao watapokea adhabu zenye high degrees kwa kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tusitegemee miujiza, bali tutekeleze ibada hii nzuri iweze kuleta matokeo yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia. Bila shaka baada ya umri wa miaka 6 mtoto anakwenda miaka 7 8, kitaalamu hapo wanasema anaanza kuwa kijana, yani anaingia kwenye maisha ya ubarobaro au adolescence changa. Bila shaka ataanza maisha ya kijitu kizima. Hii ni saba ya kwanza imekamilika. Hizi saba ni tatu. Saba hii kuna saba nyingine miaka 14, halafu saba ya mwisho miaka 21 amefunga umri wake wa malezi. Huyu tulionaye hapa miaka 21, huyo habadiliki tena. Muda wa kucheza na hii zege ikiwa mbichi ni huu, na kila tukikaa nayo maana yake ndiyo inakauka. Leo hii tuko misikitini ndugu zangu Waislamu, lakini kama kuna kitu tumeacha sisi ni ibada, ulezi. Kila mmoja anadhani yeye shirika zake za kutwa, huyu na magari, huyu yeye na ofisi yake, huyu na biashara zake, huyu na bodaboda yake. Wale watoto kule tumewaacha, tunadhani itatokea tuwe wazuri. Wallahi wa billahi tunafeli na tusifanye tena. Yafaa mtu atenge muda wa kukaa na watoto wake, kujua mienendo yao, asisubiri kuambiwa, tathmini mwenyewe, kwa sababu hakuna mwenye hisia alternative kama zako. Ukiondoka atakaa. Kulea ni zile hisia na matarajio na matakwa na matashi yako. Ndugu zangu, baada ya hapo tutakuja kuzungumza mbele kwamba mtoto ataingia katika, tunazungumza kwa juu juu haya mambo, lakini bila shaka ni mambo makubwa. Mtoto baada ya hapo ataingia katika ubarobaro, makundi yale ya ujana. Akifika miaka 6 7, hapa mtoto anakuwa darasa la kwanza mara nyingi shuleni. Maana yake KG amemaliza, sasa anakwenda kwenye primary au shule ya msingi darasa la kwanza. Hapa mtoto anakuwa anakwenda na rika lake, aidha la wanafunzi wenziwe kule shule au madrasa au wanajamii pale mtaani. Hapa sasa ni wakati wa mtoto anapofika miaka 7, tunasema yupo kwenye mwaka wake wa 8, anakwenda kwenye saba yake ya pili. Hapo ni pahala pa kuangalia. Mtoto mara nyingi anajifunza tabia kwenye marika yake wakati ule zaidi.
Hatari iliyoje hiyo! Na ni hatari kubwa pia mtoto kutokucheza na wenziwe. Atakuja kumiss baadhi ya mambo, lakini je, anacheza na nani? Suala la kucheza hapo au kushirikiana na wenziwe, lazima mzee afanye administration yake, usimamie wewe. Baadhi ya vijana wasiofaa, kijana wako darasa la kwanza, hakikisha hachezi nao. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni jambo la kimaumbile. Nadhani kila mtu anafahamu kwamba makundi ya vijana, makundi ya vijana, makundi, kila mtu anatamka makundi na athari yake. Mwalimu anaweza kubaki na mtoto miaka minne mingapi ya nasari, na mzazi tangu siku mzaa, lakini wao wakipata wiki moja na mtoto wanamwachia tabia ambazo atatumia miezi na miaka pengine kuziondosha. Kwa nini kwa hivyo? Unaweza kukosa jawabu, lakini hilo ni jambo la kimaumbile. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faqim wajha, hiyo ni neema ya Allah. Allah anasema faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila likalimati Allahi dhalika ad-dinu al-qayyim. Allah anamwambia Muhammad, elekeza uso wako na maisha yako katika dini iliyo sahihi. Hili ni umbile la Allah. Hii dini ya Uislamu ni umbile la Allah aliloliumba mwanzo kabla ya wanadamu. Halafu fatara an-nas 'alayha, wanadamu biologically wameumbwa kwa assimilation ya dini yao. Kwa hivyo umbile letu lipo juu ya mfumo wa dini na sio dini imekuja kufuata maumbile yetu. Sasa miongoni mwa neema ni hiyo kwamba wale wenye dini wanapokuwa na dini, hawa wa nyuma wanaiga moja kwa moja. Sasa makundi ya vijana wasiokuwa na dini, ukiwakabidhi mwanao anaiga yale mabaya. Sasa kumbe, kwa mujibu wa aya hii, mambo haya ni ya kimaumbile. Binadamu ana cells zinaitwa ni mirror cells. Mirror maana yake ni kioo. Mirror cells ni cells ambazo huwa zina tabia ya kuakisi, yani ya kuiga kile, kuchukua kile ambacho kimeingia katika mwili wa mwanadamu kupitia milango ya fahamu mitano: macho, pua, ulimi, ngozi na masikio yake. Vitu vyote vitakavyoingia vya kitabia pamoja na kazi nyingine za seli hizi huwa zina kazi ya kuchukua hayo na kuyaingiza katika mfumo wake wa mwili. Yakiwa ndani ya mfumo wa mwili, wewe unamwambia maneno, nani atakuwa strong hapa? Zile seli zinaweza kuleta matunda makubwa zaidi kuliko wewe msemaji. Pili, binadamu katika ubongo wake kuna sehemu ya ubongo wake inaitwa, sahau jina kidogo, lakini kama Suseni amigdala. Amigdala hii kazi yake ni, ina kazi nyingi. Miongoni mwa kazi yake ni kufanya summation na hitimisho la kuchukua zile tabia ambazo frequently zimefanywa na wengi. Tabia hizo ubongo huu una scan, unazichukua tabia hizo na kuziamini na kuzisimika tayari kwa kutekelezwa. Anapokuwa na kundi lenye mtindo fulani wa maisha na tabia, wanafanya kule, wanakata panki pale, wanafanya matusi pale, wanacheza gololi pale, wanafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, wanacheza mpira, wanafanya hivi na hivi vingi ambavyo vinafanywa na wengi wa rika lake. Hivyo vitu vinakwenda katika ubongo wake na kwenda kushuka katika moyo wake, baadaye vinaamua maamuzi yake ya kitabia. Je, haiwi hatari hii? Na ni sababu hii Nabii Nuh alayhi salam kapoteza mwanawe ambaye alishirikiana na mama yake na makundi nje ya baba yake, na hatimaye akaangamia. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin, wote na hawa. Na hii haiathiri watoto, amigdala inaathiri mpaka watu wazima, wametajwa kwenye Qur'ani. Sasa wewe mzazi, you don't care, wewe una kawaida mwanao kucheza na watoto wahuni wahuni hivi, wapo kwenye PS, mle kuna akhlaki su nyingi sio kubalika mbele ya Allah, anachukua kule, baadaye itakuja kuwa shida. Kwa hivyo eneo hili la makundi ya vijana ni eneo ambalo pia wazazi wa Kiislamu wanatakana kuangalia kwa kuzingatia kwamba atakapokwenda kwenye makundi ya watoto wenziwe na watu wazima, kwa kuwa tabia na maadili leo yameporomoka sana, hatopata mwanao kundi la watu unaowataka wewe bwana, atakumbana haya makundi.
Kwa sababu huko maadili yamekufa. Kila penye watu 10 wangapi wenye tabia nzuri? Inawezekana katika watu 10 ni mmoja, 9 wote wana tabia mbovu. Kwa hivyo katika hali hiyo amigdala inachukua cha nani pale? Giving, mtoto anaharibika. Kwa hivyo yafaa pia mtoto mzazi kuwa makini katika kusimamia ulezi wa mtoto wake anapokwenda mbele mpaka kufika miaka 21. Ni safari refu ambayo hatakiwi kuchoka, na mtu akigundua hukumu huu wa malezi na hatari ya kuhukumiwa siku ya Kiyama, anaweza mtu asiombe mtoto akahofu kabisa kwamba yaweza mtu kuharibia akhira yake yote maisha ya mwanawe, kwa sababu ni investment yako. Wallahu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan برحمتك يا ارحم الراحمين. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.